Yo Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini leo kwenye business battle fulani la uhakika, tutakuja kwenu na H Baba pamoja na Konde Gang. Bana, lakini pia hii ni platform namba 1 ambayo imejikita kuweza kutatua changamoto za wajasiriamali, wabunifu na hata wanamitindo kwenye upande wa soko, bila kusahau kusimamia huduma mbalimbali za watu na bidhaa zao kwenye masoko zaidi. Karibu sana Thejinnaz platform. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, fanya kufanya hivyo. Pia Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo unaloliona hapo chini, Thejinnaz platform, au sio mda wangu wa Thejinnaz. Lakini kuna kule tumeanza kuona vita kati ya Harmonize pamoja na H Baba ikizidi kuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Ni baada tu ya H Baba kupindua meza na kuonesha nguvu zake kuelekeza upande wa pili, kulingana na sababu kibao ambazo zilikuwa zinaendelea juu yake yeye pamoja na gang la Konde Gang. Kwanza kabisa mimi ninachoshangaa, ile ni Konde Gang, umeona ni gang la wa Makonde. Kwa hiyo wewe Msukuma uliingia kutafuta nini? Hilo ni swali langu la kwanza kwenda kwake H Baba, lakini na imani kabisa atakuwa amejifunza vitu vingi, na siku zote tunajuana, baadaye tunakuja tunachukiana. Ndio maana watu wanakuambia chagua marafiki ushinde, sio kila rafiki atakuvusha. Unaweza ukatumia vitu vyako vingi kumuonesha kwamba uko karibu naye, kumbe yeye amekuweka mbali mita nyingi sana. Nguvu zako zote unazotumia mtu haoni. Ndio kitu ambacho kilimtokea H Baba baada ya kutoa malalamiko mengi kwamba amekuwa akijitoa kwa vitu vingi sana, lakini Harmonize haoneshi kurudisha fadhila na vitu kama hivyo, kwamba alianza naye akiwa Harmonize hana kitu chochote, kwa akaamini kabisa anampambania, anapigana vita yake, na siku akishinda akianza kupata mtonyo atakuwa anapata chochote kitu, kwa sababu na imani kabisa mtu huwezi ukawa unapambana vile kama haupati kitu chochote. Na ndio kitu nilikuwa najiuliza siku zote ni kwamba jamaa mbona anakomaa kiwango hichi, hamna kitu chochote anachoweza kuwa anakipata kweli, hakuna mtonyo wowote unaoingia, kwa sababu alikuwa amekomaa kinoma noma kumwataki Diamond Platnumz. Kumbe ilikuwa ndivyo sivyo, jamaa amechezea hasara kubwa kwa sababu ya Harmonize. Haijulikani kama ni kweli au sio kweli, lakini wanadai hivyo kwamba alikuwa akitumia pesa zake mwenyewe kufanya harakati kama hizo. Pia kuna siku mpaka alimwambia Harmonize kwamba yeye auze gari yake milioni 7, Harmonize amuongezee milioni 3 ili kusudi watangaze kuwa Harmonize kampatia gari H Baba. Umeona, hiyo ni michezo mingi ambayo inafanyika sana kwenye game yetu ya muziki, na ni vitu vingi ambavyo sio vya ukweli. Ndio maana ukija kukutana na wasanii kwenye maisha ya kawaida unaweza ukaonea huruma, kwa sababu wanafanya vitu vingi sana ambavyo sio vya kweli ili kutengeneza watu waweze kuwafuatilia. Na imani kabisa mziki wa zamani ulikuwa ni mziki mzuri sana, kwa sababu ulikuwa umebezi sana kwenye kufanya kazi nzuri ndio iweze kwenda sokoni. Kwa hivyo vitu vyote H Baba alikuwa anafanya ili kusudi tu Harmonize aweze kutusua, lakini majibu ambayo yalikuwa yanarudi kutoka kwa Harmonize kwenda kwa H Baba ndio sababu kubwa ambayo imempelekea yeye kuamua kugeuka upande wa pili. Anaona anatumika bila faida yoyote na haoni maslahi ya aina yoyote kwa kipindi kirefu sana. Na kiukweli kukaa chini ya ngozi nyeusi au Mwafrika mwenzio, kuna mtu hawezi kujua thamani yako. Kiukweli watu wengi wako chini ya watu wanaumia kwa kiwango kikubwa sana, kama alivyokuwa ana makasiriko H Baba. Yani ameangalia huko na kule, anaona wenzake kina Mwijaku wamegeuka, wameenda wanapiga mashavu, wanapiga noti, kina Baba Levo wanapiga noti wakiwa chini ya mwamvuli wa Wasafi. Na siku moja niliwahi kuongea kwamba mshikaji kuna siku anaweza akaenda Wasafi, kwa sababu ukiangalia kuna watu wengi sana walikuwa wanamwataki Diamond, lakini mwisho wa siku wamekuwa chini yake na kelele zimepungua. Mshikaji anazidi kusonga, hana maneno mengi sana, anazidi kukomaa na game yake, na amekomaa na game yake kwa muda mrefu kidogo, ni zaidi ya miaka 10 na akiwa juu. Kwa hiyo leo wewe huwezi kutoka ulikotoka eti ukaja kumshusha. Unakumbuka kipindi cha Diva akimwataki Diamond, kelele nyingi sana kwenye mitandao. Leo Diva yuko wapi? Haya, njoo kwa Mwijaku. Mwijaku kelele nyingi, lakini wamemwekea kipande cha mkate mdomoni, amefunga mdomo kabisa na ana appreciate. Unajua juhudi za mtu hazipingwi kizembezembe. Kwa kuna watu wanajua mbinu za kuwafunga midomo. Leo H Baba amemweka mpaka DP Diamond Platnumz. Kama kweli alikuwa anamchukia kulingana na sababu zake binafsi, unadhani angeweza kuweka picha kama ile? Na imani watu wengi Wamebeba chuki za watu wengine bila kujua chanzo cha hizo chuki ni nini. Ni kama H Baba alikuwa amebeba chuki za Harmonize kwenda kwa Diamond, lakini hajui chanzo ni nini, hajui sababu ni nini, wao waligombana nini, au chanzo kabisa cha ugomvi wao ni nini, hajui. Ndio maana alikuwa yeye yupo tu ana kama chawa fulani. Sasa leo analia, hata ile ngoma ya Attitude hajawahi kupatiwa hata shilingi 100, hajawahi kuitwa kwenye show kuperform, hajawahi kupewa hata 100, ila mwamba anapiga manoti yake. Hata safari ya kwenda Ulaya wanadai kuwa yeye ndio alitengeneza na yeye ndio alikuwa anatakiwa kwenda, lakini imetokea Ibra ndo ameenda. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza, hasa watu wanao act kama machawa. Usifanye vitu kama hakikuingizii issue yoyote, au kama hauja target kitu chochote, unafanya kitu bila manufaa yoyote, ni kupoteza muda wako, na unaweza ukachukiwa na watu bila sababu za msingi wakati hakuna kitu chochote unachoingiza. Kwa hiyo ni imani kabisa sasa hivi kwa upande alioenda, kama kweli wakimkubalia kuweza kuwa nao karibu Wasafi, na imani hata nuru itarudi, ataacha makasiriko. Unajua sometimes tunakuwa na makasiriko kwa sababu unakuwa hauna pesa. Ukiwa na pesa huwezi kuwa na makasiriko yasiyokuwa na msingi. Pesa ndio inafanya tunakuwa na makasiriko. Unacheki baba karudi amenuna, hataki kuongea na mtu yote ndani, ujue kuna shida ya kifedha inaendelea katika moyo wake, na wanaume wengi hatuwezi kusema sometime. Kwa hiyo ndio maana inapelekea makasiriko ni mengi. Kwa hiyo H Baba alikuwa hana pesa tu, ndio maana makasiriko ni mengi, japo anadai kwamba yeye ana mpunga wake na kuna harakati zake nyingi alizomkingia kifua Harmonize alikuwa anatumia pesa yake. Ni jambo jema kama kweli angeamua kuwa tu shabiki wa kawaida, ila kwa kuwa alikuwa anaifanya kama kazi, kesho aje alipwe, majibu yake ndio hayo. Kwa hiyo ukipanda zambi unalipwa zambi pia. Yeye alivyokuwa akimwataki Diamond, nyimbo nyingi kamuimba, akafanya nini, kaongea vitu vingi sana, lakini naona sasa hivi Konde Gang inashambuliwa vibaya mno, huku Country Boy, huku H Baba ni hatari sana. Ukishaona watu wawili watatu walikuwa karibu yako wamegeuka kuwa maadui, na hakuna adui mbaya kama aliyokuwa rafiki. Ni hatari sana, kwa sababu anakujua nje ndani, anajua wapi akipiga unaumia, wapi akigusa anaweza akakutengua sehemu. Kwa hiyo na imani kabisa kwa hichi kitu kilichotokea, hata H Baba anapaswa kujifunza na watu wengine wengi wanatakiwa kujifunza kuhusiana na ishu kama hii. Usimshabikie shabikie mtu kizembe bila makubaliano ya aina yoyote, kwa sababu mwisho wa siku ni chuki na magomvi kama hayo yaliyoibuka. Kwa hiyo na imani kabisa sasa hivi ameenda upande ambao ni sahihi. Acha vimbe, atakula maisha, au sio? Tumkaribishe mtoto wa Mwanza. Lile ni gang la Wamakonde. We Msukuma unaenda kutafuta nini? We Country Boy unaenda kutafuta nini? Kwa sababu kama mtu kama Country ni shangaa sana kwenda kuna lebo kama ile, alikuwa na ukubwa mkubwa, yani kaenda kule kama kajipunguza makali. Unaenda kutafuta nini? Fungua lebo yako, komaa mwenyewe, au sio? Mdau wangu wa Thejinnaz, hebu leo tubato kuhusiana na hilo. We unaongeleaje kuhusiana na issue ya H Baba na Konde Gang? Unadhani H Baba ataweza kuiteketeza Konde Gang au yeye ndo atateketea? Hebu shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Na mimi wako Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform, lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Kuna viwanja vinapatikana Vikindu, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Viwanja hivi ni vizuri sana, vina ukubwa wa futi 40 kwa 50, yani viko kilomita 1 kutoka Vikindu pale town, au sio? Ni town kabisa. Kwa unaweza ukajipatia kiwanja chako kwa shilingi milioni 3, milioni 2 na milioni 1.5. Viko hivyo, bei zao ziko hivyo, lakini viwanja vyote vinalingana, bei zimepangwa kulingana na mazingira ya kiwanja kilipo. Kwa hiyo karibuni sana. Kama utahitaji kiwanja unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya simu ni 0653283890. Tuendelee kupambana wanangu.